Baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa wameitaka serikali kuwapa makazi mbadala walowezi katika msitu wa Mau wakiongozwa na seneta wa Baringo Gideon Moi. Viongozi hao wameilaumu serikali kwa kutumia nguvu ili kuwalazimisha wenyeji sehemu ya Mau kuondoka na hata kuwachomea makazi yao. Vilevile, katibu wa chama cha KANU Nick Salata amesema kuwa muungano wa viongozi sehemu hiyo haunuii kuwapiga vita na kuwagawanya jamii ya Wakalenjin na hata viongozi wengine. Waliyasema haya katika sherehe ya kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa la Kikatoliki la Mtakatifu Kizito katika sehemu ya Ole Nguruoini, eneo bunge la Kuresoi katika kaunti ya Nakuru.
Mwenyezi Mungu akitujalia tuta ndani yetu. Tunazidi kuwaombea viongozi wetu, sitaki kuongea zaidi, najua yale ambayo wametuleta.
Tena jambo lingine mahali pale ni ya kwamba
Tukiomba pia Mwenyezi
Nia yetu si kuzungumza juu ya mtu, tunasema tu kila mtu ako na nafasi yake na nafasi ya kujenga chama chake. Sisi tuko na nafasi yetu na tuko na haki ya kukunywa chai na kila mtu ambaye anapenda chai.
Lazima tuwe na marafiki kutoka Nyanza, lazima tuwe na urafiki wa Western, Northeastern, Central, Coast. Hiyo ni jukumu ambayo ni kazi ya viongozi.
Those people should be resettled fast and people should move with dignity. You don't kill our children because of ujeuri. You don't start killing our children. Inanyesha sai and we have got problems. So we want proper resettlement and we must discuss. What is the problem with discussion? Iko shida gani?
Wakati huu ambayo inanyesha, ambayo ni baridi, mvua tele, watu wetu wametolewa in a very inhuman and brutal manner. It is totally unacceptable. We do not and will not accept in the manner that they've been treated. We have said it countless of times that there should be dialogue. Hasa, there should be dialogue between the Kericho County, Bomet County, Narok County, and Nakuru County in finding the methodology of how we are going to move our people.